Kumuonesha kwamba gisi tulivyo tunapishana sura, weusi, rangi na ndo gisi tunapishana hela.
Yes.
Geuke huku
Ndio.
Hai. Sanaa oye. Sawa, nasikia gisi tunavyoendelea kuzungumza. Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, wengi wananifahamu hivyo, lakini majina yangu kabisa ni Bienvenu Prosper. Sanaa kama mnavyosema, sanaa ni nini? Nafikiri amesema ndugu yangu hapa kuhusiana sanaa ni nini. Ni kweli sisi ni vioo vya jamii. Jamii inaishi kwa kututegemea sisi. Pasipo sisi wao wapo, lakini pasipo wao sisi hatupo. Sijui kama hiyo lugha yangu itaeleweka. Pasipo sisi jamii ipo, lakini pasipo jamii sisi hatupo. Si ndio hivyo? Mtanielewa, ni fumbo, lakini ni fumbo nzuri tu na ina maana kubwa. Nataka kumaanisha nini? Sisi tunakifanya kitu ambacho kinatoka kwenye nini? Kwenye jamii. Si ndio vile jamani? Tuko nafanya vyenye jamii yetu iko nafanya, na si pia tunawahamasisha pana fanyeni hivi. Ni kama alivyosema ndugu yangu kwamba anaona maisha ya Australia wakati yuko hapa. Ina maana kule kuna jamii nyingine ambayo inafanya jambo kule. Kumbe sisi ni vioo ambavyo tunategemewa na watu wetu, tunategemewa na jamii yetu. Hivyo maisha ya msanii si mkosefu wa adabu. Mtanisamea kusema ukosefu wa adabu. Msanii hatakiwi kuwa mkosefu wa adabu kwa sababu yeye ni kioo. Wewe ukikosa adabu, ina maana ule anayekufuatilia afanyaje? Si ndo akosee zaidi? Lakini endapo kama wewe kioo, wanaokutazama unakuta baba, mama, familia inakutazama. Sasa endapo kama wewe unafanya vitu vya msingi, lazima kuna baadhi hata familia itaanza kufanyaje? Kufuata zile nyayo zako. Sumubete bikyo ba mnisamee, napenda iruga sana. Sumubete bikyo bana belati. Sumubete bikyo ba inenu fulani. Lakini endapo kama umeanza kufanya vitu vya ukosefu, mwisho wa siku watu wataanza kuona, hata dada zetu au tunaochezaga nao wataanza kukataliwa manyumbani. Wape mwanana ye akone. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na adabu. Msanii anatakiwa kuwa ni mtu mwenye heshima na hekima na busara, maana unafanya kitu cha kukonvekre watu. Hai, kama ninajibu vibaya mtanisamea, lakini kama najibu vizuri basi mtaipigia asante.
Wasanii hai. Najua yule
Wasanii hai. Ya, mimi kwa majina naitwa Kaluta Zezeta, ni comedian wa hapa nyumbani. So mimi nimeona mawazo ya watu yamekuwa mengi, watu wamegusia vitu vingi, lakini pia nimeshikwa na dugudugu kwa sababu watu tunavukia, tunaruka mpaka kwenye hela, na wakati baadhi ya vitengo huku hatujavipanga sawa sawa. Na ukiangalia kwenye hela watu wanasema tutoe 10,000 na wanakazia hapo hapo, hawajui hali ya kiuchumi ya mtu mwingine. Simpingi ndugu yangu pale, lakini nataka kumuonesha kwamba gisi tulivyo tunapishana sura, weusi, rangi na ndo gisi tunapishana hela. Sasa tusikilizane. Tusikilizane. Hapa kuna waimbaji wa muziki, hapa kuna watangazaji wa medias, hapa kuna waigizaji kama mimi hapa. Lakini katika uigizaji tunatofautiana kwenye vitengo hivi viwili. Kuna watu wa drama serious, kuna watu wa comedy. Hauwezi kuniambia mimi mtu wa comedy naweza nikawa na hela kumzidi mtu wa serious, ama mtu wa serious akawa na hela kunizidi mimi. Hapana. Lakini pia tuangalie hali ya kiuchumi ya kila kitengo. Hilo ni swala langu la kwanza. Swala langu la pili, nikikunukuu ulivyosema kwamba kila kitengo kitakuwa na yule representer. Sawa? Sasa sijui tunaweza tukaanza mchango na hatujajua mimi katika kitengo changu anayeniwakilisha ni mtu gani? Ama tuna tamaa ya pesa. Twende vizuri. Na vile vile nirudi nyuma kidogo. Kidogo sana, mtanisamehe kwa sababu hii mada ilikuwa imeshapita. Wafaransa wanakuambia un bon juge c'est celui qui écoute les deux parties à la fois.
Na mimi nilipenda mawazo ya Mama Elocho pamoja na ndugu yangu pale yule pale. Niliyapenda sana kwa sababu tunakuwa wepesi wa kuhukumu na hatujasikiliza. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa kilichonifanya mpaka nikasimama ni kwamba tunapokuwa na moyo wa kuyataja majina yetu hapa, mimi ndo fulani, na tuwe na moyo wa kutoa hata hizo hela ambazo tunaziongea. Isiwe tu porojo porojo tu hapa. Tukija kukufuata kwambia leo hali ni mbaya. Na wakati ulikuwa unasema tutoe 10,000. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo tuangalie kwanza kabla ya kuchanga mchango wetu, tuchague vitengo vinalingana na sisi na uchumi wetu, na tuchague wale watu ambao watakaotusimamia, na vile vile hiyo hela itoke kadi ya kitengo kilivyo. Usije ukasema 10,000 tu, mimi mwenyewe nalala njaa kwangu, hata hela ya kabuchungu sina. Nashukuru kwa hilo ndugu yangu.
Kabla hujatoka. Sanaa wewe. Najua hapo umeongea bado hujajisimamia kwamba yule alisema alitaja kiwango kutokana na kadri anavyozoea wasanii wa Nyarugusu kwa kuwatazama na kuishi nao, maana yeye anaishi katika sanaa na anajua kiasi cha wasanii au tuseme mazingira wanayo anajua.
Anaoishi.
Na wewe pia hivyo hivyo unaishi kwenye sanaa na unajua nini sanaa inavyoenda. Yeye kataja kiasi cha hela kutokana na vile ambavyo anajua wasanii wapo. Ila wewe hujaishia kwenye kiwango ambacho ulitakiwa useme, kwa sababu nimesema watu wawili ndio wanatakiwa waseme.
Ya nadhani
Kabla sijajibu, unatakiwa ni pale ambapo ulisema kuhusu swala la kabla ya kuchanga hela au kusema kiwango cha hela tumeruka. Kabla wale watu hawajawekwa hapa mbele kusema huyu ndo anasimamia kitengo fulani, hapana. Nitaka sasa nikuweke wazi. Nilicancel hiyo mada, sawa, niliruka kutokana na wakati wa uchaguzi. Mwenyewe najua mnaelewa uchaguzi unakuwaga vipi. Lazima huu ukimya hautokuwepo. Watu wanapokuwa wamesha kupitishwa mbele, fulani anataka hivi apite mbele. Wakati wa uchaguzi kunakuwaga kuko zile social, mtu anasimama mara anakia kupiga kura, unakuta tunaweza tukavuruga kikao, lakini tunaenda tumalizia pointi moja baada ya nyingine. Ina maana wewe unapokuwa umekubaliana kwamba tutakuwa tunatoa kiasi fulani cha hela, kitachofuata hapo ni kuchagua wale ambao watakuwa wanapokea hizo hela ni wanani. Sawa, ndio ungeuliza baada ya sisi kuchanga hiyo hela, hizo hela zitakuwa zinafika kwa nani na zitakuwa na kaa, yani vitu kama hivyo ndio ungetakiwa uulize, lakini sio mada.
Oh, asante sana. Mimi nadhani nimekuelewa.
Yes.
Mimi nimekuelewa.
Sana wewe. Kwa hiyo tunataka kiasi chako ambacho na wewe pia utakitaja.
Ya, mimi nadhani nimekuelewa kiongozi. Kiasi ambacho kinatakiwa kiwekwe, nadhani kiupande wangu tungeanza kwanza kidogo ili tuangalie wanaoweka ni wakina nani. Ukija kuweka nani dau ya kubwa, unakuta watakaoweka ni wachache. Tunataka tuangalie mioyo ya wale wanaopenda sanaa ya hapa nyumbani ni wangapi, na kwa sababu tutajua pindi wanapochangiza michango yao. Tuanze hata kwenye 5,000 jamani, tuangalie tunaleanaje kwenye maisha haya ya ukame. Basi ndo mawazo yangu.
Sanaa oye. Wasanii oye. Naomba sasa maoni ya walio wengi, maana hawa ni watu wawili wanabishana.